Dada, nataka niwapatie ushauri. Ukiwa kwenye ndoa, mwanaume akisirika, uwe mbali yake, usiwe karibu yake. Juu ukiwa karibu yake atakupa talaka, atasikia visirani na kuandikia talaka bila kosa. Mwanaume mwache aongee gisa anavyojisikia, atukane, aseme, na akisikia nachoka, atakunywa maji baridi na ataenda kupiga usingizi, akilamuka ile hasira itaisha. Wewe mwanamke uliotukanwa, I'm sorry Kiswahili mbovu, uliotukanwa, usifate yale aliyokuambia, muache. Uende msoko, munulie nguo na kiatu, tia pale kumeza, tia kaliwa kale karushe kale kanasema ka Valentine Day, nunua kale kaliua kale, alafu pale yulu uandike karatasi I love you. Ukishamwambia tu I love you, mwanaume ameshachanganyikiwa pale pale, umemroga. Mwanaume hata fikiria tena kama alikutukana, mwanaume hata fikiria tena kama atakuandikia talaka. Lakini maskini roho yangu, mwanaume akisema unaona sema, akipanda unaona panda, unakuwa zaidi yake. Talaka itakupata na hakuna mwana atakuheshimia. Na kingine nataka niwaambie, mwanaume sio kumuita umbwa. Mtoto namuita umbwa akiwa wa kiume, maana unatukana babake ni umbwa. Akiwa wa kike, maana wewe mwanamke unajitukana mwenyewe kama wewe ni umbwa. Hiyo tabia ya kusema umbwa kwa mwanaume tuiache. Kwa sababu jua kwamba mwanaume ndio aliyekutoa kwenu, sio wewe mwanamke uliyomtoa kwao. Hata kama wewe mwanamke ulimtoa kwao ndio, lakini yeye ni mwanaume. Hakuna siku tafanana na mwanaume. Hata wewe mtoto mdogo, mwanaume ndio anaendeleza maisha ya mwanamke. Hakuna siku mwanamke ataendelezaga maisha ya mwanaume hata siku moja. Ukaangalia yake hata siku moja. Kama hivi wanawake wengi kwa president. Kwa nini wanaume wanaitwa wa president? Isipokuwa Zamira wa masikio kama Zamira kama Zamia wa masikio sasa vile ya ng'ombe ndio akajifanya president mwanamke. Anashindwa hata kuendeleza na maisha, masikini roho yao. Anashindwa kuongoza mume wake, wanaishi nyumba moja, kitanda moja. Ataweza kuongoza raia? Hmm? Zamia kama Zamia kama Samia. Anashindwa kuongoza familia yake. Atapata akili ya kuongoza watu raia kweli? Ndoa yake yenyewe anashindwa kuiongoza. Mume wake anavala kama vile mshamba. Ataweza kuongoza nyiwa raia? Juu ni mwanamke, mwanamke hana mbele hana nyuma. Hivi mwanamke ndo angetangulia kuzaliwa kabla ya Adamu, banaume mngepataga amani kweli nyie? Tuseme ukweli. Banaume mngeheshimika hata kuheshimika basi. Nafikira mngetoka hata wa president, hamungetoka wa ministeri, hamungetoka hata wa daktari, hamungetoka hata jina hata wa polisi, hakuna hata jina ya maana mngetoka. Lakini Mungu aliona kuliko mwanamke atangulie dunia, hata mwanaume ndo atangulie dunia. Juu mwanaume ndio analinda mwanamke, mwanaume ndio ana maisha mwanamke, sio mwanamke ndio ana maisha ya mwanaume. Huyu Samia huyu ni mpumbavu, ni mjinga. Hiyo nafasi angeipatia mume wake. Mume wake ndio president. Sasa akakuwa president vipi mwanamke akakuwa president? Eh? Mwanamke akakuwa president. Binawezekana. Banaume nyinyi mko nafanya nini? Eti mke wangu ni pastor. Mke wako ndo anakuwa pastor. Wewe mwanaume uko unafanya kazi gani? Banamke pastor hawakuwaki. Banamke pasteri hawakuwaki. Ukiona mke wako anakuwa pasteri, jua kwamba anakuongezea wengine wanaume. Anakuongezea wengine wanaume. Hakuna mwanamke pasteri anaweza kaongoza kanisa. Mwanaume akipia kitoko atamtamani. Afadhali hata mwanaume pastere, hata kama atakuwa na ile tamaa ya kutamani mwanamke, lakini sio sana kama vile mwanamke anayetamani mwanaume. Mwanamke pasteri hawezi kaongoza kanisa, na mwanamke hawezi kaongeza wenzake wanamke. Eti unakuwa presida. Kwa nini unakuwa presida? Kwa nini Maria akuongoza Yusufu? Jua aliona, Mungu aliona kama vile mwanamke akili zake ni mbovu. Akili za mwanamke ni ndogo. Akili za mwanamke zinatamani pesa. Ndo kwenye akili za mwanamke zipo, kwenye pesa. Mwanamke anathamini pesa, lakini hathamini maisha yake na hathamini ndoa yake. Zambi iko pale. Ushaona anapendeza hata siku moja. Hautamwona akipiga makeup kama vile Waamerika. Hautaonaga anapiga hata lipstick. Hautamwonaga anavala vizuri kama vile wengine wanamke. Juu ya nini? Muda wote ni pesa, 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 pesa. Na kuharibu maisha wengine tu. Ndio kazi anajua Samia kama Samia kama Samia, hiyo president wa Tanzania. Yeye anajua tu kuharibu maisha wengine, lakini hajui kuongoza maisha wengine. Angalia waziri wakati alikuwepo. Ulikuwa sikia panalalamika sijui njala, mateso, magonjwa, hospitali alikuwa analipa kwa raha zake. Jua ni mwanaume, alikuwa anajua kuongoza gisi, kuongoza nchi. Anajua gisi ya kulea wanamke. Hata sio mke wake, lakini alikuwa na hakuna mwanamke aliwahi kupata shida. Yeye papa mkurugenzi ako kwa raha zake. Ye president wa mwanaume.
Wakati alikuwa hakuna magonjwa, hakuna vifo vilikuwa ndio, lakini sio kama vile kwa sasa. Kwa sasa vinazidi juu ni mwanamke anayeongoza nchi. Mwanamke hana mbele hana nyuma. Ye mwenyewe anashinda kupiga makeup. Ye mwenyewe hayuko kupiga makeup. Raia je, atajua kuwaongoza? Jamani, tujifunze gisi ya kuishi kwenye ndoa. Tusiishi kwenye ndoa kama vile mbuzi zenyewe hazina mayani. Juu mbuzi kama hazina mayani zinagombana masahani, masafuria, zinakula manguo, jeni hakuna chakula. Lakini ukiikala vizuri kwenye ndoa yako, dada aliyoolewa, mama uko na bwana yako, mshike vizuri. Mwanaume sio umbwa. Mwanaume si mdharau. Hata mwanaume hana pesa, bora ni mwanaume na anaitwa mwanaume. Mwanaume haiko ndoa, mwanamke sio mwenye alioa mwanaume, s'il vous plaît. Mwanamke sio aliyomuoa mwanaume. Na kama ulimuoa kwa sababu ya pesa yako, lakini muheshimie, ni mwanaume, atakuzalisha watoto, sio wewe utamzalisha, sio wewe mwanamke utampatia mwanaume mimba, ila mwanaume atakupatia wewe mimba. Mjifunze jinsi ya kuishi kwenye ndoa. Natamani na mimi niolewe, niwapatie mashauri ya ndoa jinsi yalivyo, lakini sina ile bahati ya kuolewa. Nimetimiza ndoto yangu kuzeekea nyumbani, ndio maana nawashauria nyinyi wenye kupata ile bahati ya kuolewa. Yaani msiharibu riski yenu Mungu aliyowapatia. Mliolewa, mshike mume zenu kama vile mnavyoshika babebe. Sasa ngojusha zala naye mtoto unaweza kumdharau? Hapana, usimdharau mwanaume. Utamuita baby, sweet, honey kabla hamjazala naye, lakini akishakupatia mtoto tu, we mbwa we, we mbuzi fulani, masikio marefu kama vile maganda ya sombe. Mwanaume alikuwa na masikio marefu kama vile maganda ya sombe kweli? Mwanaume huyo. Na mwanzo alikuwa anampatia majina mazuri ya kumfurahisha moyo wake, lakini leo unasema mpatia madharau. Usimdharau mwanaume, mpe mwanaume nafasi yake, mpende mwanaume na umjali. Kama haya maneno yanawakosa, basi mnitumie message, mniambie dada, ulitoa ushauri mzuri. Bye.